Television, the City Station.
Habari za jioni. Mamlaka ya hali ya hewa kwa mara nyingine na kuletea utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mchambuzi wako kutoka mamlaka ya hali ya hewa ni mimi Noel Mlay. Mifumo ya upepo inatuonyesha upepo wa bahari unavuma ukitokea kusini kwa pwani yote kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa pwani ya kusini na kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kaskazini. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari kwa upande wa pwani ya kusini. Upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 vinatarajiwa. Halikadhalika, mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo kwa upande wa pwani ya kaskazini. Upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 vinatarajiwa. Hivyo watumiaji wa bahari hususan wale wavuvi mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Hali ya baridi imeendelea kuimarika katika maeneo mengi hapa nchini, hususan maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 7 katika mji wa Njombe. Matarajio ya hali ya hewa kwa siku ya kesho, maeneo ya mkoa wa Kagera tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Mara tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.
Tanga Television, the City Station.